Ja'alani Allahu wa iyyakum minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kushuhudia upweke na utukufu wake, kumswalia na kumtakia sala, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika siku miongoni mwa siku adhim ambazo Allah Jalla waala amezitukuza, siku ya Ijumaa. Kadhalika tumo katika mwaka mpya, mwaka wa Kiislamu, jambo ambalo kwamba wengi tumeghafilika nalo kwa kutokufahamu au kwa kusahau. Leo ni mwezi mosi Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu. Wengi tumezama katika miaka ya Kikristo na kufahamu miezi, wiki na siku, mpaka nafika pahala tunasahau kwamba sisi ni Waislamu, ni watu ambao tuna dini iliyojaa ndani yake kila kipengele cha maisha tunayoishi. Uislamu haukuacha kitu, kila kitu umekieleza na kukipanga. Ni juu yako Muislamu kukichukua ama kukiacha, ni juu yako Muislamu kujifunza ama kudharau, ni juu yako Muislamu kukithamini ama kukiona hakina maana. Leo ni siku ya mwaka mpya, mwaka ambao uliasisiwa na khalifa wa pili Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Habari ya hijra ni kubwa na tumeeleza mara nyingi safari nzima ya Bwana Mtume katika hutuba zetu na mihadhara yetu. Leo tutaeleza maana nyingine ya hijra ambayo Bwana Mtume ametuambia baada ya kuhama Makka na kuhamia Madina, akasema la hijrata ba'da al-yawm, hakuna tena hijra baada ya hapa. Hijra ile itakayokuwa ni mtu kuhama mambo machafu na kwenda katika mambo mazuri. Walakin almuhajir man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye kwamba ameyahama yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala ameyakataza. Na ndiyo pakapatikana munasaba wa maneno haya au tukio hili la hijra pamoja na kalenda ya Kiislamu. Ndiyo maana Sayyidina Umar radhiallahu anhu katika ukhalifa wake, katika wakati wake, kwa kushauriana na masahaba waliokuwa hai wakati huo, akina Ali ibn Abi Talib, akina Uthman, akina Talha na wengineo, wakaamua kwa pamoja kwamba tarehe ya Kiislamu ianze ile siku ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alihama Maka kuhamia Madina. Maimamu wakatoa hikma yake ni nini? Kwa nini tarehe hii isianze siku Mtume alipopewa utume? Kwa nini isianze siku ambayo Qur'ani ilianza kushuka? Kwa nini isianze siku ambayo vita vya kwanza vya Badri vilipiganwa? Kwa nini isiwe katika siku ya ushindi wa Islam Fathu Makka? Kwa nini ikawa siku ya ambayo Mtume alihama Maka kuhamia Madina? Tayib, katika mengi yaliyosemwa, miongoni mwao ni kwamba hili ndio siku ambayo kwamba iliasisiwa serikali ya Kiislamu, Daulatul Islamiyya, ikasimama katika mji wa Madina kwa mara ya kwanza kabisa. Bwana Mtume akawa anasema analolitaka na masahaba wanafata bila ya kuambiwa kalla wala balla. Na mnasaba kama huu tuchukue sisi Waislamu wa leo, tuangalie namna gani siku zinakwenda. Siku zinakatika kama maji, siku zinakwenda kama upepo. Taqarabati zaman, nyakati zimekaribiana mno. Juzi ilikuwa Ijumaa hapa, ghafla leo ishakuwa Ijumaa nyingine. Juzi tumeswali Idi hapa, ghafla leo mwezi wa mfungo wa tatu umekwisha, tumo mfungo nne. Hii siku zimekuwa zinakwenda kama wazimu, imekuwa jambo ambalo kwamba mtu huwezi kufikiria. Ama hii ni akhiri zaman, kama ambavyo Bwana Mtume aliashiria katika hadithi yake maarufu aliposema katika hadithi ya Imam Ahmad rahmatullahu alayhi, akasema Mtume amesema, anasema Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume amesema la taqumu saa Hakitosimama kiyama hata yatakarabu zaman, mpaka nyakati zikaribiane. Kama sasa, juzi ilikuwa Ramadhan, tunavaa barakoa. Leo ghafla imekuwa mfungo 5, mfungo 4, imekuja mfungo 3, sasa mfungo 4. Hatari namna hii, siku zinakwenda kama maji, umri unakatika. Ilitakiwa mmoja wetu kila anapoona siku zinakwenda asikitike na asifurahie, lakini sisi kwa kutokufahamu kwetu tunafurahia na tunafika kufanya sherehe ya siku ya kuzaliwa, birthday, kwa kuwa sasa mimi nimetimiza miaka kadha ninasherehekea. Hapana, hukutakiwa usherehekee. Kwa mfano, mtu akiwa amekupa 100,000, ukatumia 90,000, ukabakisha 10,000, sasa anakuuliza una kiasi gani? Huwezi kumwambia kwamba mimi nimetumia 90,000, utamwambia kwamba mimi nina 10,000. Hali yako iliyokuwa kabla hujatumia ilikuwa nzuri, 100,000 nzima, lakini sasa una 10,000, umeshatumia zile pesa. Ni kama mtu ambaye uliandikiwa umri wa kuishi duniani miaka 60, sasa una miaka 52, hukutakiwa kufurahi kwa sababu miaka yako mingi umeshaipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivi siku zinavyokwenda ni dalili kwamba kiama kinakaribia. Usiku wa jana umetusukuma kukaribia kiama, mchana wa leo unatusukuma kukaribia kaburi. Wa kullu yaumin yamdhu alayka ibn adam, kila siku inayopita kwako binadamu, basi hakikisha kwamba mguu wako unakaribia kaburi. Si jambo la mtu kulifurahia hili. Alitakiwa mtu anapoambiwa una miaka mingapi asikitike kwamba nimetumia miaka mingi mimi, lakini wallahi sina moja nililofanya katika ardhi hii, sikuacha hata athari, jambo kwamba Allah ataniuliza nini umefanya, si nitamjibu nini? Siku zinakwenda katika namna ya kiajabu kabisa. Mtume akasema fatakuna sanatu kashahri, mwaka utakuwa kama mwezi. Na ndio sasa hivi mwaka ni kama mwezi. Wayakuna shahru kaljumaa, na mwezi utakuwa kama wiki, kama wiki, mwezi mzima kama wiki moja tu, kufumba na kufumbua. Watakuna aljumaa kalyaumi, na Ijumaa wiki nzima itakuwa ni kama siku moja. Na ni wa fi'la ni kama wiki iliyopita, na sasa hivi ni kama tumekaa saa moja tu msikitini hapa, tayari Ijumaa nyingine imefika. Mtume asema tena wayakuna alyaum kasaa, na siku itakuwa ni kama saa moja, siku ni kama saa moja. Watakuna saatu kahtiraqi as-sa'fa, Mtume akasema, na saa moja itakuwa ni kama majani makavu yameungua mara moja, pop, pop, yamemalizika, habari imekwisha. Hii ni dalili kwamba siku zinakwenda mno, na kwa mtu mwenye akili anatakiwa azingatie. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkar au arada shukura. Yeye Allah ndiye aliyefanya mchana na usiku vinapishana, khilfata vinabadilishana, mchana usiku, mchana usiku. Nini? Liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye anataka kuwa na mazingatio. Ni yeye Allah alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Kwa mtu mwenye akili anataka kuzingatia au anataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa, anatakiwa mtu azingatie. Na sisi tuchukue fursa hii, kwa kuwa tumeishi wiki iliyopita mpaka leo, wiki nzima ni kama saa moja. Twatakiwa tuzingatie kwamba umri unakimbia, kaburi tunalikaribia. Kila usiku unapoingia, basi hakikisha sehemu nzima ya umri wako imeshaondoka. Anasema mmoja katika maimamu, Al-Imam Abu Bakr ibn Ayyash rahmatullahi alayhi, anasema kwamba watu wa zama hizi, tena maneno haya anasema takriban karibu karne 10 nzima zilizopita. Subhanallah. Asema hivi, asema lau sakata min ahadihim dirham, kama itadondoka pesa kwa mmoja wao, labda 10,000, labda 15,000, labda 100,000, itamdondoka mtu kama huyu, wa huwa yadhhabu umruhu, hali ya kuwa anaishi manake, ikamdondoka pesa 100,000 mathalan, yaqul la dhalla yawmuhu yaqul, atakaa siku nzima ile siku ya pili, wiki nzima analalamika, nimepotelewa wewe, tena sema nini? Inna lillahi dhahaba dirhami, hakika sisi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi, neno kwamba mimi nimepata msiba, kisa nini? Kisa pesa zangu zimepotea. Akasema Imam Abubakar ya kwamba Wa huwa yadhhabu umruhu, hali ya kuwa umri wake unapotea katika kulalamika kwa kupotelewa na shilingi 10,000 au 20 au hata 100,000 au milioni 1. Lakini wala yaqulu dhahaba umri, wala hasemi kwamba umri wangu umepotea. Hili haoni kwamba kwake ni tatizo, kwake hili ni sawa. Na ndio maana mtu anafika pahala anakaa barazani, anapoteza muda, anacheza karata, anasikiza nyimbo. Na sasa imekuwa ni mtihani, simu mobile, anakaa mtu saa nzima au masaa mawili au matatu yumo katika mtandao moja kwa moja, anacheza pale, kenda katika Facebook, kenda katika Instagram, kenda katika Telegram, kaingia katika WhatsApp, mara karudi katika alimradi masaa kadha anapoteza bila shay. Unadhani utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Na Mtume ameshasema katika hadithi sahihi kabisa kwamba la yazula qadama ya abdu yawm alqiyama, hataondoka mtu siku ya Kiyama katika uwanja wa Kiyama mpaka mtu aulizwe masuala manne. Katika masuala manne haya mawili, fi umrihi amma wa shababi khassa, katika umri wake mzima ataulizwa shababuka fima ablaita wa umruka fima afnaita, ujana wako uliutumia vipi? Atasema nilikuwa nakwenda katika kiwanja cha mpira, nilikuwa nakwenda haribu watu, nilikuwa mambo ya kifisadi kabisa. Na kisha ataulizwa wa umruka, na umri wako vipi umeupitisha? Atasema nilikuwa katika WhatsApp, nilikuwa katika grupu gani, nilikuwa katika kadha hakadha. Hii habari nzito sana ndugu zangu Waislamu, kwamba mtu hajali ule muda ambao unaopoteza, haoni thamani yake. Hali ya kuwa ndugu yangu, wazungu nao wanasema kwamba time is money, wakati ni kama pesa, lakini wamekosea. Wamekosea. Maneno haya akasema Benjamin, mmoja katika wenye tafakuri, watu wa diploma kabisa, watu wenye akili, wazungu kasema maneno haya kwamba time is money, pesa ni wakati ni pesa. Kakosea. Kakosea sana. Amsikilize mtume wetu anasema nini, Uislamu unasema nini? Kwa sababu unaweza ukatumia pesa, unaweza ukatumia wakati wako, uhai wako kutengeneza pesa. Wangapi wangapi wamezaliwa maskini wamekuwa matajiri, wametumia umri wao, lakini huwezi kutumia pesa kutengeneza umri aslan abadan. Kwa hiyo tunamjibu mtu kama huyu, time is not money. You can use time to make money, but you cannot, you will never use money to make time. Never ever forever. Huwezi kutumia pesa kutengeneza wakati. Na ndio maana pakasemwa na Bwana Mtume kwamba law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wakakusanyika umma mzima kutaka kukupa kitu wewe. Wako pale matajiri, mafilosofa, madaktari, maspecialisti, wanataka wakupe walau dakika mbili upate kuishi, pengine utawasia. Huwezi aslan abadan. Muda umefika, Allah anachukua roho yake, hakuna namna ya kukuongezea muda wewe. Hakuna extra time pale, hakuna dakika za majeruhi pale. Ndio maana Allah akasema innama na'uddu lahum adda, katika sura Maryam, innama na'uddu lahum adda. Qala Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, innama na'uddu lahum adda ay innama na'uddu lahum anfasahum fi dunya. Maana yake ni kwamba hivi sisi tunahesabia hawa watu ulimwenguni. Tunahesabia nini? Tunahesabia umri wao wa kuishi, anfasahum, tunasabia pumzi zao. Innama na'uddu lahum anfasahum, tunahesabia pumzi zao. Yani hapa ulipo wewe unahesabiwa kama mitahaluku. Mitahaluku ina bip, inawaka inazima, inawaka inazima, na ikiwaka na kuzima ni kwamba unit zimeondoka. Ndio wewe ukivuta pumzi juu, ukienda chini, umri umeondoka, na huku unahesabiwa. Innama na'uddu lahum adda, innama na'uddu lahum anfasahum fi dunya, tunawaandikia kila dakika, kila nukta umefanya nini. Chukua sasa muda kama huu ukae peke yako nyumbani kwako na rafiki yako, halafu uangalie jana tu umefanya nini. Wallahi utajikuta huna moja ulilofanya la maana. Zaidi ya dakika 10 ulioingia msikitini ukaswali na imamu, na baada salamu tu Huyo ukasimama haraka haraka unatoka msikitini, kama kwamba msikiti ni jahannam, kuna joto kali litakuunguza, litaumia, unatoka mbio msikitini. Zile ndo dakika ambazo unaweza kusema kwamba alhamdulillah, nimetumia dakika hizi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku nzima masaa 24 utajikuta kama si simu umo katika iPad, kama si iPad umo katika note, kama si note umo katika TV, kama si TV katika kompyuta, wa hakadha tamurru al-ayyam. Namna hii hii siku zako zinakatika mpaka unafika unaingia kaburini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ndio hapo sasa tunaposema nini? Rabbi irjiuni, ya Allah irjiuni, Mwenyezi Mungu naomba nirudishe duniani. Rabbi irjiuni la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nikafanye mema niliyoacha. Rabbi irjiuni, maneno ya mkosaji. Rabbi irjiuni, Mwenyezi Mungu naomba nirudishe nikafanye mema niliyoacha. Allah anasema nini? Kalla, hakuna kitu kama hicho. Innaha kalima huwa qailuha, hayo maneno unasema tu, huna lolote. Hayo maneno unasema tu. Wangapi wangapi wameumwa, wakafika mtu pale anatizamiwa roho, kalazwa kabisa, katiwa mirija, katika operation, hajitambui, yuko unconscious, mtu hajui kinachoendelea, wiki wiki mbili, alafu baadaye anakuja juu, anakuja kurudia yale yale. Sadaqallahu alazim haithu yaqul walau ruddu la'adu limanuhu anhu, walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Allah anasema, na kama atarudishwa hapa duniani kama alivyoomba, nirudishe, rabbi irjiuni la'alli a'malu fima taraktu, kama atasaka nirudishe, akarudishwa huku, basi atafanya yale yale. Walau ruddu la'adu lima nuhu, yale yale alokatazwa, mambo ya mipira, mambo ya dunia, kwishilia mbali. Subhanallah. Ndio maana siku moja Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi alisimama, alikuwa na mazikoni, watu wakazika. Baada ya kuzika, kama mmoja katika vijana kakaa pale mahmumun, ana huzuni kubwa mno, kajiinamia hivi, kasimama pale, akamwambia, ewe kijana we, unaonaje huyu bwana aliyekufa hapa, nini unadhani anatamani? Akasema huyu anatamani angepata nafasi akarudi duniani, huyu lazima anatamani hivi, kaacha mengi duniani huyu. Basi imam akamwambia nini? Sikiliza maneno ya kamati. Akamwambia kad fatahu fama fatak au fala yafutuk, huyu ameshampita ndugu yangu, hakuna kurudi tena. Sasa angalia wewe yasikupite. Wewe unasema huyu akirudi atakuja kufanya mema, harudi tena huyu, habari imekwisha. Wewe sasa utarudi, angalia unakwenda kufanya nini. Na hii ndio hali yetu sote, hii ndio hali yetu. Kama anavyosema mshairi mmoja, anasema kwamba kila siku sisi tunalia kwa ajili ya dunia, na tunajua hasa kwamba dunia ni pahala penye msiba na kila matatizo, lakini tunalilia hiyo hii dunia. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kanat qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Subhanallah. An-nafsu tabki ala dunya, nafsi inalia kwa ajili ya dunia. Wa qad alimat, na anajua yakini, anna as-salamata fiha, kwamba salama yake hapa duniani kuishi, tarku ma fiha, ni kuacha aliyo duniani, ndio salama yake, ndio salama yake. Na duniani ndugu yangu huwezi kuyaacha isipokuwa kama utakuwa na hijra, kama utakuwa na hijra kwa maana aliyofundisha Mtume, kwa kuyaacha yale ambayo yanakupeleka sipo. Leo ni siku ya watu kujitathmini, siku muhasabatu nafsi ni leo ya mtu kujua mimi naingia katika mwaka mpya, naanza vipi, na kama mwaka uliopita mimi nilivuruga, sasa ninajirekebisha, sasa mimi ninaanza upya, mimi si yule wa mwaka jana. Mimi kila mmoja anajijua, sisi tuna khilal, tuna matatizo mengi, kila mmoja anajifahamu mwenyewe. Kiumwengoni mwetu kuna watu wachafu wa zinaa, kuna watu wachafu wa liwati, kuna madhalimu, kuna wanaotupa ndugu zao, kuna wanaodhulumu wazee wao, kuna kila namna. Hijra inakupa fursa mpya, na hii ndiyo hikma ya Jalla waala kuweka kwamba Kujalia kwamba huu mwezi huu wa Muharram huu ndio mwanzo wa mwezi wa Kiislamu, mwezi wa kwanza, na mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa 12. Idhan baina ya 12 na kwanza, hapa katikati upate pahala wewe pa kukaa chini na kutafakar, man ana, mimi nani, nakwenda wapi, nataka nini, kwa nini ninaishi, matendo yangu yakoje. Hapa utakiwa ukae kitako chini uanze kujihesabu. Ndio maana mwezi uliopita ni miongoni mwa miezi mitukufu, na mwezi huu miongoni mwa miezi mitukufu. Kana kwamba unaambiwa katika miezi hii miwili, kaa chini katika miezi mitukufu hii, tadabbar, tafakkar, tadabbar, fikiria, uanze upya, ufungue ukurasa mpya baina yako na Mwenyezi Mungu, kama kwamba wewe si yule wa mwaka jana, wewe ni mtu mwingine. Wallahi.